Tuombe Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, muumba wa mbingu na nchi, mtakatifu wa zamani zote ni wewe Bwana. Asante Mungu kwa sababu ya neema hii. Asante Baba kwa ajili ya jioni ya leo ambayo wana wako wanakuja kukusanyika kwa ajili ya kulisifu na kuliabudu jina lako. Basi kabla hatujaendelea, tunakwenda kukualika uwepo wako kuwa pamoja nasi. Ujidhihirishe Bwana kwa sisi ambao tu mahali hapa na ndugu zetu ambao bado wako manjiani. Tunaomba baraka zako zitamalaki kwa kila mmoja wetu. Tunakataa mipango ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba Bwana uwepo wako kutamalaki mahali hapa. Tunakwenda kuomba malaika kutoka juu watutawale kwa kila kipindi. Uwepo wako Bwana uonekane katika jioni ya leo. Tunakataa na kupinga mipango yote ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba tuko na imani kwamba uwepo wako utakuwa pamoja nasi. Ni kwa Yesu tunaomba na kuamini, tuseme amen.
Dunia, amani tawale kwetu, ulimwengu dunia. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa muda huu ngoja tumwalike mwalimu wa siku ya leo kama jinsi Mungu amemwandaa, na sisi sote tushangilie Mungu kwa nafasi hii. Karibu mtumishi, na Mungu akubariki. Shangilia Mungu kwa nafasi hii. Shangilia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunayo furaha kubwa sana kuwepo katika nyumba ya Bwana.
We are very happy to be in the house of the Lord.
Na niseme tu Mungu awabariki sana waimbaji wote kwa jumla.
And let me say, may God bless all the singers.
Mnatusogeza sana karibu na Bwana wetu Yesu Kristo.
You bring us close to our Lord.
Nikitafakari huu wimbo tumemaliza kwamba hafananishwi huyu Mungu wetu,
When I think about the song that we last sang, that he cannot be compared.
na kweli hafananishwi. Anakuvumilia pamoja na nguvu zako zote, yeye anavumilia.
He's patient with all our troubles.
Lakini mwanadamu mwenzetu hatuvumilii.
But our fellow human cannot be patient with us.
Kama Mungu angekuwa kama mwanadamu
If God was a human
ambaye kila siku anakuazika asubuhi, anakuazika mchana, anakuazika jioni, anakuazika,
who always gets triggered by everything,
angekuwa ameshazimia.
he would have fainted.
Maanake wanadamu tuna vurugu ambazo zinamvuruga Mungu, lakini anavumilia.
Because us humans have a lot of troubles that would trouble our God.
Ndivyo alivyo, hafananishwi.
This is how he is. He cannot be compared.
Hivyo basi nina furaha pia kwa kusema hili kwa ajili ya mgeni wetu aliyetutembelea Bwana Moses.
Therefore, I'm very happy for our visitor, Moses.
Moses pale na mkewe, labda mimi ni mgeni kwa mkewe, lakini Moses pale ni ndugu yangu.
I might not know who his wife is, but I know who Moses is.
Mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Moses, tunasema tena karibu sana.
He's an evangelist. Welcome again.
Kwa muda mrefu sana.
It's been a long time.
Tumeachana kwa muda mrefu,
We haven't seen each other for a long time.
lakini sasa tena tumeonana leo.
But we meet again today.
Tena tunakutana tena kwenye nyumba ya Mungu.
And we meet in the house of the Lord.
Na kwa furaha kubwa tuliachana na Moses hana mke.
And with excitement, we separated when he didn't have a wife.
Na mimi pia nilikuwa sina mke.
And I didn't have a wife too.
Sasa na mtoto,
Now he has a child.
mimi mwenzio na watoto wanne.
I have 4 kids.
Mungu akubariki Bwana Moses.
May God bless you.
Kauli ile ya kusema ulikuja kutembea, wewe tu hama.
The thing that you said you came to visit, just move.
Ile bwana kutembea utembee na waanze kutembelelea tu moja kwa moja.
If you came to visit, just go ahead and move.
Nafasi iko hapa ya kuhubiri Injili.
There's enough space for all of us.
Na wewe ni mwinjilisti, jiunge tu na wainjilisti walioko hapa.
And you're an evangelist. Just join your fellow evangelists here.
Sisi sote tuihubiri Injili.
We can all spread the gospel.
Amen.
Amen.
Sitakawia hapana. Unajua mara nyingi nikisema sitakawia wanasema ye huyu atakawia tu.
I will not take a lot of time. When I say I won't take a lot of time, they say, this person,
Leo nitafanya final,
today I will do a final.
Ya sasa ninataka kwanza tuanze kabla ya neno la Mungu.
Before I continue with the Word of God,
Ninataka kuwatafsiria hiki kitu kilichoko hapa, hii logo yetu hii.
I want to explain the logo that is in front of me.
Tunataka hata mtoto wetu wa kanisa letu la SPCC awe naelewa kwamba kanisa letu linasema nini, mpaka mtoto wa chini.
We want everyone, including the kids, to understand what our logo says.
Hapa tumeweka hii njiwa.
Here, we've put a dove.
Njiwa inawakilisha Roho Mtakatifu.
The dove represents the Holy Spirit.
Ukisoma kitabu cha Mathayo 3:16 hadi 17,
If you read the book of Matthew 3:16 through 17,
ukisoma inasema Yesu Kristo alipomaliza kubatizwa,
it says when Jesus was baptized,
Roho Mtakatifu akamshukia kama njiwa.
The Holy Spirit came to him as a dove.
Kwa hiyo hii njiwa inawakilisha Roho Mtakatifu.
The dove represents the Holy Spirit.
Na mkono, mkiona huu mkono mmoja unashuka kwenye maji na mkono mwingine unatoka kwenye maji kushikilia uliotoka juu,
If you see the hands around the water,
huu mkono unawakilisha ukombozi, kuokolewa,
this represents salvation.
ambayo wakati Petro alizama kwenye maji,
This was when Peter started to drown.
alizama akamwambia Yesu niokoe. Yesu akanyosha mkono wake akamtoa kwenye maji,
He asked Jesus to save him, and Jesus
akamuokoa kwenye maji.
saved him from drowning.
Kisoma Mathayo 14:28 hadi 31 utaiona hiyo
If you read the book of Matthew 24:28,
kwamba Yesu alinyosha mkono wake akamtoa kwenye maji.
you'll read that Jesus stretched his hand and saved him.
Maji yanawakilisha dunia.
The water represents the world.
Maji yanawakilisha dunia.
The water represents the world.
Ukisoma Ufunuo 13:1 utaona vile.
If you read the book of Revelations 13:1,
Lakini ukitaka kupata tafsiri vizuri
and if you want to go deep with the word,
unaenda kwenye Danieli sura ya 7 mstari wa 3,
go read the book of Daniel, chapter 7, verse 3,
alafu ukiruka kwenye vesi yake
and then skip to the verse
ya 17
17.
utaona tafsiri ya kwamba maji
You will see the translation of water as the world.
ni dunia. Hivyo basi maandishi tunasema kanisa letu ni salvation.
Therefore, the writing says that our church is salvation.
Maana yake ni wokovu unawakilishwa na hii mikono miwili.
The salvation which is represented by both hands.
Hii Pentekoste
The Pentecost
inawakilishwa na hii njiwa.
is represented by the dove.
Na sisi kama kanisa sasa, church,
And us as a church, as Christians who are in the world, us who are in the world,
kama Wakristo wako ndani ya dunia, sisi tulio ndani ya dunia tunahubiri injili ya kuwaokoa watu waliozama kwenye dunia.
we preach the gospel to save people who are in the world.
Ndiyo maana ya logo yetu.
And this is the meaning of our logo.
Biblia inasema nyinyi mko kwenye dunia lakini si wa ulimwengu huu.
The Bible says you are in the world, but you're not of the world.
Sasa tunahubiri injili kwa wa ulimwengu huu
So we preach the gospel to the people of the world who are drowning, are being saved.
ambao wamezama, ndio wanaokolewa. Amen.
Amen.
Ya, ukitaka ufafanuzi zaidi unaweza niona, unaweza ona watumishi, lakini kwa maandiko hayo unaweza kujisomea.
If you really want a clear explanation, you can see me so I can explain it to you.
Haya, sasa twende kwenye neno.
Let us go with the Word of God.
Nimesema sitakawia kabisa.
I've said that I will not take much of your time.
Msinihesabie dakika nilifanya naeleza hii.
Do not count the minutes I started explaining the logo.
Mnihesabie hapa, mimi naanza sasa nafungua Biblia eti
Start explaining from now.
Nitasoma kitabu kimoja tu
I will read just one scripture
na niwaache twende nyumbani, maana mimi nimesikia nimeshiba tu kwa kuabudu.
and we'll go home after that.
Furaha yangu kabla sijaendelea,
My happiness, before I continue,
nasikia kubarikiwa na waimbaji zaidi.
I feel blessed with the singers,
Lakini pia huyu baba mtumishi wa Mungu Mchungaji Zani na mtumishi wa Mungu David Mapigano, ndugu yangu,
especially Pastor Zani and our teacher David.
hawa watu wamenitia moyo ya kutosha sana.
These people have given me hope.
Yaani mpaka natamani kwamba ningeanza na mimi kujichomeka ndani, lakini bahati mbaya bado nina mizigo.
To the point that I want to join them, but I still have loads.
Si unaelewa? Unaelewa bwana, Marekani hiyo.
You understand, this is America.
Natamani kama mama yangu angekuwa hapa, shangazi, niwe namwachia zile zawadi Mungu alinipa,
I wish my mother or my auntie was here so I can leave again to him, so I can join all of you.
na mimi najiunga tena na kwaya. Lakini tutajiunga, siku zinakuja.
But we will join you in the future.
Tutajiunga. Basi sasa tusome neno la Mungu.
Let's read the Word of God.
Kichwa cha neno leo
The theme for today,
ni kanisa kushuka.
the church Going down.
Kanisa kushuka.
The church going down.
Nikisema kanisa namaanisha ni wewe na mimi.
When I say the church, I'm saying that it's you and me.
Namaanisha moyo wako.
I mean your heart.
Sasa kanisa kushuka chini.
So the church going down.
Kanisa kukubali kushuka chini.
The church accepting to go down.
Ndivyo inavyotakiwa.
It's how it's supposed to be.
Someni basi.
Let us read the scriptures.
Kama kuna mtu yuko haraka haraka,
To anyone who will be very quick,
tutasoma vitabu viwili, Kiswahili chetu na Kiingereza.
we'll read in English and in Swahili.
Some Luka 19
We'll read the book of,
1-9.
we'll read Luke chapter 1, verse 9.
Maneno haya tunayasikia mara kwa mara. Maneno haya tunasikia mara kwa mara.
We hear these words most of the time, but today
Lakini leo natamani liwe jipya kwako.
I want it to be new to you.
Ulichukue jipya kwako
Take it as a new word
ili ulitengenezee maisha yako yawe safi.
so you can fix your life so it can be good.
Kuna mtu? Kuna mtu tayari? Sawa sawa. Lakini vipaza sauti wazee, watumishi tupatie hao wapendwa vipaza sauti. Kwa wamama kuna mtu? Ashakuwa tayari? Bado. Huwa nikihubiriana napenda wamama wasome ili maneno yao yawe yanapata. Mchungaji karibu baba.
Luka sura ya 19 mstari wa kwanza hadi 9.
Yeah, asante sana.
Inasema hivi: Yesu akaingia Yeriko, naye alikuwa anapita katikati ya huo mji. Tazama, palikuwa na mtu mmoja mkuu wa utoza ushuru, naye alikuwa tajiri, jina lake Zakayo.
Sawa.
Yeye alikuwa akijitahidi kumuona Yesu ni mtu wa aina gani, lakini kutokana na umati mkubwa wa watu hakuweza, kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo.
Ndiyo. Ndiyo.
4. Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu, kwa sababu angeipitia njia ile.
Sawa sawa.
Yesu alipofika pale chini ya huo mkuyu, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako.
Ndiyo.
6. Hivyo Zakayo akashuka upesi, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa.
Sawa.
7. Watu wote walioona wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kuwa mgeni wa mtu mwenye dhambi.
Ndiyo.
Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama, Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nami kama nimedhulumu mtu yeyote kitu chochote, nitamrudishia mara nne ya hicho kiwango.
Ndiyo. Sawa.
9. Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Amen.
Amen, amen, amen. Niliwaambia sitakawia, twende Kiingereza sasa.
We're going to read the Gospel of Luke, chapter 19, verse 1 through 9. He entered Jericho and was passing through. And behold, there was a man named Zacchaeus. He was a chief tax collector and was rich. And he was seeking to see Jesus, but on account of the crowd he could not, because he was small in stature. So he ran on ahead and climbed into a sycamore tree to see him, for he was about to pass that way. And when Jesus came to the place, he looked up and said to him, Zacchaeus, hurry and come down, for I must stay at your house today. So he hurried and came down and received him joyfully. And when he saw it, They all grumbled. He has gone in to be the guest of a man who is a sinner. And Zacchaeus stood up and said to the Lord, "Behold, Lord, the half of my goods I give to the poor. And if I have defrauded anyone of anything, I restore it fourfold." And Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, since he also is a son of Abraham." Amen.
Amen, amen, amen. Nimependa tusome huo somo mrefu. Nimewaambia sitakawia na ni kitabu kimoja nafunga sasa.
I wanted us to read this long scripture because I do not want to take your time.
Nimesema kanisa kushuka.
I said that the church should come down.
Ningetamani wakati neno linahubiriwa
I wish whenever the word is given out,
lisikae masikioni.
it should not only stay in our ears.
Ingekuwa bora sana maneno yao yanakaa kwenye moyo.
It's better for the word of God to stay into our hearts.
Mimi hili nataka kuliongea leo.
I want to say this today.
Tulifundishwa kwenye chumba cha maombi hili neno.
We were taught this word in the prayer room.
Tukafundishwa kwa njia ya kujishusha, yani mtu kujishusha, kuacha kiburi.
We were taught in a way to humble ourselves.
Lakini wakati wako wanahubiri wanafundisha hilo,
But when the word was being taught to us,
mimi Mungu kabisa akanisuta kabisa kunipatia ingine maono zaidi ya hilo.
God really made this word come inside of me.
Nikaanza kuona kuboreshewa hili neno,
I began to feel like this word is clear to me.
na nikaona tuchangie hili neno pamoja tena.
And I felt like we should share this word onto everyone.
Unajua kuna watu wanawaza wakikamata mavesi mengi kichwani ndio wanajua neno. Hapana.
Some people think that if you memorize scriptures, you know the word. No.
Weka neno moyoni,
Put the word into your heart.
litakushughulikia.
It will work on you.
Basi tumesema kanisa kushuka.
We said the church to come down.
Tumesoma habari ya huyu Zakayo.
We have read the story of Zacchaeus.
Zakayo alikuwa mfanyakazi kama na wewe mfanyakazi.
He was a worker as you are a worker.
Alikuwa mtoza ushuru.
He was a tax collector.
Mtoza ushuru ni mwajiriwa wa serikali.
He worked for the government.
Serikalini wanakuajiri, wamemwajiri kupata pesa.
The government hired him to collect tax.
Na serikali huwa haiangaliagi kimo cha mtu au namna mtu alivyo, ili mradi kichwa chako kama kinafaa kufanya hivyo.
The government doesn't look at your size, but they look at your intelligence before they hire you.
Na serikali ikampatia kazi huyu bwana Zakayo.
The government gave him the job.
Na wakati alipewa kazi,
And when he was given the job,
Zakayo alikuwa mfupi kwa mujibu wa Biblia, lakini kulikuwa watu warefu,
he was short, according to the Bible. But there was tall people.
kulikuwa watu wanene,
There was very big people.
kulikuwa watu wenye nguvu.
There was strong people.
Lakini wakati huo kuna watu ambao walikuwa wasomi zaidi yake,
And there was also people who were more educated than he was.
na kulikuwa mabumbumu pia.
And there was dumb people.
Sasa yeye akapewa neema ya kazi,
So he was given the grace to work that job.
akaanza kufanya kazi.
And he started working.
Kwa kutoza ushuru
When collecting the tax,
hakukuwa naogopa mtu.
he was not afraid of anyone.
Kama wewe tu atakuelekea juu ya serikali kupata ushuru,
If he approached you through the government to collect tax from you,
haijalishi wewe unanyanyuaga vyuma namna gani,
it doesn't matter if you lift weights,
utatoa ushuru tu.
you will pay your taxes.
Na isitoshe, Biblia inaonyesha ya kwamba alikuwa anapiga double,
The Bible says that he used to collect double the tax.
mara mbili ya jinsi serikali haikuomba.
Double tax from what the government would ask.
Kama anakuja dukani kwako, ushuru lazima utoe $10,
If he came to your store, if the tax was supposed to be $10,
yeye anakuambia utatoa 20.
he would tell people to pay $20.
Ile 10 ni ya kwake, bado na mshahara wa serikali uko juu.
The $10 belonged to him. And even his income from the government is added.
Sasa upende usipende, ushuru utaingia na utatoa zile alizozisema.
Whether you like it or not, you will pay your taxes. And you also pay what he asked for.
Akakuwa maarufu,
And he became famous.
watu wakawa wanamnung'unika,
People were so sad.
wakimwona tu Zakayo wanaogopa.
When they saw Zacchaeus, they were mad.
Na ni mtu kinene kenye akili kilisoma, kingine ni bouncer, lakini akimwona Zakayo anasikia vibaya.
Even the bouncers or people who were tall and educated, when they saw Zacchaeus, they felt so bad.
Zakayo mfupi.
Zacchaeus, who was short,
Sasa alibabaisha watu sana
he troubled a lot of people by his intelligence.
kwa akili yake tu. Lakini siku moja anasikia habari ya mtu mwenye umaarufu kuliko yeye,
But one day, he heard someone who was more famous than he was,
ambaye wanamzungumza
that people were talking about
kuliko jinsi yeye wanavyomzungumza.
more than how they talked about him.
Huyu wanamzungumza kwa mambo mengine,
They talked about the person in another way,
yeye wanamzungumza pia kwa mambo mengine.
and he was also talked about in a different way.
Akasikia habari za mtu huyo, alipofuatilia akakuta ni Yesu.
And he heard about that person. When he investigated, found out it was Jesus.
Akasema huyu Yesu anazungumzwa kwa mambo mazuri,
So he found out that Jesus was being spoken of good things.
lakini Zakayo anazungumzwa kwa mambo mabaya.
But Zacchaeus was being talked about the bad stuff that he did.
Akasema mimi nataka kumuona.
He said that I want to see him.
Jamani, Biblia iko wazi, haikusema Zakayo anaenda kukutana na Yesu.
The Bible didn't say that he went to meet Jesus.
Alienda atake kumuona.
He wanted to meet Jesus.
Kuna tofauti ya kuona
There's a difference between seeing
na kuna tofauti ya kukutanana.
and a difference between meeting.
Tukienda kwenye mazungumzo,
When we go into a conversation,
kuna mazungumzo ya tofauti ya kuongea kwenye simu na kukutanana ana kwa ana.
there's a difference between having a conversation on the phone and in person.
Zakayo alienda kumuona.
He went to meet Jesus.
Mtu anaweza akasema, bwana, umeona ile nyumba? Ndio, nimeiona,
Someone might ask, have you seen that house? You will say, yes, I've seen it.
lakini haujaishi ndani.
But you haven't lived in it.
Sasa basi, akatafuta namna ya kumuona,
Therefore, he looked for a way to see Jesus.
na alienda kama vile Biblia imetuambia.
And he went, as the Bible tells us.
Alishindwa kuingia siku hiyo kwa watu wale.
He failed to go through the whole crowd.
Watu wale hawakumpatia mlango wa kuingia kwa sababu sehemu ile sio ya soko.
People didn't want to give him space to see him because it was not a business place.
Wakamzuia.
They blocked his way.
Si ni mfupi na hakuna kisa atawafanya, kwa sababu sio mambo ya dukani, sio mambo ya ushuru,
He is short, and he won't do anything to them because it's not about business now. It's not tax collecting season.
ni mambo ya Yesu.
It was Jesus' stuff.
Sasa akasema, kwa taarifa yenu, hata kama mmenizuia kwa sababu niko mfupi, lakini hawakumzuia kwa sababu ya ufupi, walimzuia kwa sababu kwanza wanamjua anavyowafanyia.
And he said, even though you all have stopped me because I'm short, but they didn't block him because he was short. They blocked him because they knew what he used to do to them.
Akasema nina akili sana.
He said, I am very smart.
Akaenda akapanda kumuti awe mrefu kuliko wao.
He climbed onto a tree to be taller or higher than everyone else.
Na Zakayo kweli akakuwa mrefu kuliko wao.
And Zacchaeus was actually very high when he climbed the tree.
Wengine watu, Biblia inaonyesha umati mkubwa ulikuwa unamfuata Yesu. Wengine watu walikuwa hawana nafasi hata ya kufika kwenye Yesu iko.
The Bible says that it was a very huge crowd. Even some of the people couldn't reach to where Jesus was.
Lakini Zakayo yeye akajiundia urefu na akapanda kwenye mti
But Zacchaeus, he created a height for himself so he could be able to meet Jesus.
ili amuone Yesu.
So he can see Jesus.
Hapana kukutana, ili amuone Yesu.
Not meet. So he can see Jesus.
Yesu alipofika mahali pale,
When Jesus reached to where he was,
yeye kwa kuwa ni Mungu akafika akaangalia juu,
because he is God, he reached and looked up.
anamwambia Zakayo, shuka,
He told Zacchaeus, come down.
leo nitakuwa nyumbani mwako.
Today, I will be in House.
Shuka leo nitakuwa nyumbani mwako.
Come down, I'll be in your house today.
Safari ya Yesu
Jesus' journey was not to meet Zacchaeus.
haikukuwa ya kwenda kwa Zakayo. Yaani programu ya ratiba kutembea ya Yesu haikukuwa kwa Zakayo.
His schedule didn't say that he should go and meet Zacchaeus.
Ilikuwa anaenda na hubiri Injili.
He wanted to preach.
Akageuza akaenda kwa Zakayo.
He changed his schedule and went to Zacchaeus.
Na Zakayo alipoambiwa shuka,
And when Zacchaeus was told to come down, he came down.
akashuka. Yesu aliona Zakayo anataka kuonana na yeye, anataka muone tu.
Jesus saw that Zacchaeus just wanted to see him.
Lakini Yesu alitaka kutane naye.
But Jesus wanted to meet with Zacchaeus.
Na walipokutana naye,
And when they met,
Zakayo akasema, kama nimemdhulumu mtu,
Zacchaeus said, if I have frauded anyone,
nitamlipa mara nne ya vile vitu.
I will pay them fourfold.
Yaani wengine wangali wananung'unika eti mwenye dhambi,
Some people still sad, angry because he was a sinner.
lakini yeye alisema nitalipa mara mbili ya hiyo.
But he said that he was going to pay fourfold.
Na Yesu akasema wokovu
And Jesus said to him, salvation has come to your house.
umefika nyumbani kwako. Sikiliza sasa pointi yangu.
Listen to my point now.
Nimesema kanisa lishuke chini.
I've said that the church should come down.
Huyu Zakayo anawakilisha watu wanaoingia kanisani.
This Zacchaeus has represented people who come to church.
Anawakilisha watu wanaotafuta kupata vitu kutoka Yesu.
Is representing people who want stuff from Jesus.
Anawakilisha wewe na mimi.
He is representing you and I.
Sasa Yesu anaambia Zakayo shuka,
And Jesus tells Zacchaeus to come down, and Zacchaeus accepted.
na Zakayo akakubali. Lakini leo hii, kanisa la leo, kuanzia madhabahuni mpaka mwisho kwenye mkutano, watu hawataki kushuka.
But today, today's church, starting from the altar to the congregation, people do not want to come down.
Yesu anazungumza, neno la Bwana linahubiriwa kila siku, lakini watu hawataki kushuka, wamekataa kabisa.
Jesus is talking. The word of God is being preached every day, but people do not want to come down. They have refused.
Zakayo alikuwa na haki, angemwambia mzee, sishuki.
Zacchaeus was right. He had a right to say no.
Zakayo shuka, anamwambia sishuki.
When Jesus was telling him to come down, he could have said no.
Leo hii nitakuwa nyumbani mwako, sina mpango wako.
When Jesus said, I'll be in your house, he would have said, I don't have any plans with you.
Angemwambia, angeambia Yesu, sina mpango na wewe kuja nyumbani mwako,
He would have told him that. He would have told Jesus, I don't have any plans to be visited by you.
kwa sababu Zakayo angependa kazi yake ya kutoza watu mara mbili,
Because if Zacchaeus would have loved his job to collect double tax from people,
angeona tu ule ushuru, zile pesa za ushuru,
he could have only seen the money that he got from the taxes.
angemwambia Yesu, sina mpango na wewe,
He would have told Jesus, I do not have plans with you.
kwa sababu alisikia habari za Yesu kabla.
Because he knew the story of Jesus before he met him.
Petro alikuwa anavua samaki, akaacha samaki zote, akaenda anafuatana na Yesu, anaacha na samaki na akakubali.
Peter was fishing. He left all his fish and started to follow Jesus.
Alijua hizo habari za watu wote,
He knew all those stories,
kwamba kila anayemfuata huwa anaacha mambo ya dunia,
that everyone who followed him leaves their past behind and follows him.
kisha anafuata yeye. Zakayo angekataa,
Zacchaeus refused.
mzee, sina mpango na wewe,
He would have refused, I don't have plans with you.
nilisha kuona wewe unafananaje, nenda zako.
I have already known who you are, and I don't just leave.
Ndivyo kanisa la leo tulivyo,
And this is how today's church is.
ndivyo akina mama wa kanisani walivyo kwa leo,
And this is how the women in church are.
ndivyo wachungaji walivyo kwa leo.
And this is how some pastors are.
Kwa baadhi ya makanisa, sio yote, kwa baadhi ya kina mama, sio wamama wote,
It's not all the churches, but some of the churches. And not all of the women, but some of the women.
kwa baadhi ya wababa, sio wababa wote,
And some of the men, not all the men.
kwa baadhi ya vijana na sio vijana wote,
And some of the men, of the youth, not all of them.
kwa baadhi ya mabinti na sio mabinti wote.
Some of the ladies, not all of them.
Nataka niwaambie, ni vizuri ushuke.
I want to tell you this. It's better you come down.
Yesu anasema katika neno lake hili, ewe mama, Ewe baba, acha njia zako mbaya.
Jesus says in his word, Woman, man, leave your bad ways.
Unasema sina mpango na huo.
And you say, I do not have any plans with that.
Tunamwambia Yesu hivyo kwa sababu ni jambo la ajabu.
We tell Jesus that because it's surprising if you look at yourself.
Ukijiangalia mwenyewe kwanza, tuangalie, ni muangaliane tu, hata tukitoka hapa mkaangaliana, utaona mwenzako je, angali kwenye mti ama ameshashuka.
Just look at each other here. You will see if your friend is still on the tree or he has come down.
Watu ambao bado wako kwenye mti
People who are still on the tree,
wana haja sana ya kuingia kanisani,
they really want to come to church.
wana bidii
They have the courage
kutafuta mambo ya mbinguni,
to look for the kingdom stuff, for searching Jesus' blessings.
kutafuta baraka za Yesu, lakini hawako tayari kushuka kukutana na Yesu.
But they are not ready to get down and meet Jesus.
Wanamwambia Yesu, hatuna mpango wa kukutana na wewe,
They tell Jesus they don't have plans with him.
maana hatutaki kuacha uzinifu wetu,
Because we don't want to stop our adulterous ways.
siwezi kuacha kuvaa ovyo ovyo,
I can't stop dressing the way I want to.
yaani sitaki kuzungumza ovyo, sitaki kuacha kuzungumza ovyo ovyo, sitaki kuacha chuki, sitaki kuacha kabisa kushindana na huyu mwenzangu.
I don't want to stop talking in the wrong way. I don't want to stop hatred. I don't want to stop being competitive.
Mimi nitabaki hivi hivi, lakini kuomba nitaomba, lakini kuingia kanisani nitaingia, kutoa nitatoa, nitakuwa mwanamemba Kristu sawa, lakini kwamba Yesu
I will stay the way I am, but I will still pray. But I will still come to church. I will offer. I will be a member. I will be a Christian, okay. But for Jesus,
mimi niache ninayoyafanya ili niende sawasawa na jinsi unataka,
if I want to leave all that I've been doing and follow you, I do not have plans for it.
mpango huo sina. Alafu Yesu anapita tu anaenda,
And Jesus just goes through and leaves.
unabaki jinsi ulivyo.
You stay the way you are.
Na makanisa ndivyo tulivyo sasa.
And this is how churches are now.
Mtu aliyeacha, aliyekubali, anaambiwa na Yesu, shuka,
People that leave, who accepted when they were told by Jesus, come down, I want to meet you.
nataka kukutana na wewe leo, nitakuwa nyumbani mwako.
Today I will be in your house.
Na kuambia,
I'm telling you,
anakuwa ni tofauti na watu wote.
he's very different from all the people.
Wakimwangalia kwa macho wanamuona amebadilika.
When they see him, they see that they've changed.
Huyu Zakayo, wale watu wote waliokuwa wanamjua ya kwamba ni mzulumati,
This Zacchaeus, all those people that knew him, that he was a fraud,
waliambia Yesu, kwa nini unaenda kwa mtu mwenye dhambi?
they told him, why are you going to a sinner's place?
Walituhubiri usiitike jina lako, walitafsiri jinsi lisivyo.
We were preached that we shouldn't accept our names to be translated in the way that we want.
Mnakumbuka? Wakampachika wewe kwa mtu mwenye dhambi.
Don't accept people to tell you that you are a sinner.
Zakayo akasema, mtu mwenye dhambi, kama nimedhulumu mtu
They could say, a sinner, if I have frauded you before, I will pay you fourfolds
nitamulipa mara nne, manunguniko yenu yaishe, nitakulipa damu ya vile nilikuchukua.
so that your anger should stop. I will pay you 4 times of what I took from you.
Hakuna cha dhambi tena, mimi nimeokoka.
There's nothing about sin anymore. I have been saved.
Wewe je, wakikuangalia umebadilika
What about you? If they look at you, have you changed?
au ungali kwenye mti?
Or are you still on the tree?
Unakuja kumuona Yesu tu.
You've come to just see Jesus.
Leo siku ya Mungu unakuja kumuona Yesu.
Today, on Sunday, you just came to see Jesus.
Unajua kumuona Yesu ni kukaa kanisani namna hii,
Do you know that seeing Jesus is just sitting in the church just like this and listen to the preachings?
unasikiliza mahubiri. Wakihubiri wanasema wanahubiri fulani,
When they preach, you say they're preaching about this person.
wakisema neno mimi hapana, inawezekana ni la fulani,
When they say the word comes, you think it's about one other person, not you.
ama unasema mchungaji aliongea tu, ngoja niondoke.
Or the pastor has said this, let me leave.
Unaenda, ulimuona Yesu, uko natafuta kuja kumuona Yesu.
You leave. You saw Jesus. You came to see Jesus.
Unaingia kanisani, unahubiri, ukimaliza kuhubiri unasema nimewahubiri watu, unaondoka.
You come into church. When the preacher stops, you say that the preacher was preaching at people. You leave.
Kama vile mimi hapa nahubiri.
As I am preaching here now.
Kama sikubali kushuka,
If I do not accept to come down, and Jesus is telling me to come down, and I refuse, and I preach,
Yesu ananiambia shuka, mimi nakataa, nahubiri, alafu naondoka nasema niliwahubiri nyinyi.
and I say that I have preached to you.
Lakini sikia neno la Bwana.
But listen, the word of God,
Petro alisema Tutakupa kile tulicho nacho.
We will give you what we have.
Siwezi kuwahubiria hili neno ambalo mimi kwanza sijaanza kulifanyia kazi.
I will not give you this word if I have not worked on it first.
Ndio maana siku moja niliuliza hapa, nani anajihisi mimi nimemkosea kiasi kikubwa ambacho ameshindwa hata akiniangalia anasikia roho inawaka, hawezi kusamehe?
That is why one day I asked here, I asked that if there's anyone who I have wronged before to the point where they don't want me preaching.
Nikasema kama yupo ataweka mkono juu, tutakutana.
If there's anyone, they raise their hand and met with me.
Kanisani wote
The whole church.
kulipatikana mtu mmoja, wawili.
Only one person. I mean, two people.
Nikawashukuru sana wale watu.
And I thank those people a lot.
Tulipokutana nao katika mazungumzo, tukajikuta kumbe shetani alikuwa amecheza kamchezo kadogo,
When we met in our conversation, we just found out that the devil was playing a game
na tulimshinda Ibilisi.
and we conquered the fight.
Wajakazi wa Mungu tukashinda Ibilisi.
Women of God, we won the fight.
Wewe tuko kwenye mti,
You are still on the tree.
Ukifika hapo kwenye kazi ya Mungu, haleluya, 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 na huku mume wako anakuona huko kwenye mti.
When you come to work for God, hallelujah. While your husband sees you on the tree.
Yaani mume wako, yaani mke mwenyewe naye anaona baba yuko kwenye mti.
Even the wife sees the husband on the tree.
Anaomba Mungu na angalia, unasema hili bwana liko kwenye mti.
When you're praying, your wife looks at you like you're still on the tree.
Ninamuona Yesu, hawezi kukutana na Yesu.
You cannot meet Jesus.
Kijana yuko kwenye mti, hawezi kushuka.
Youth, you are on the tree.
Wazazi wakiangalia wanaona yuko kwenye mti.
When his parents look at him, you're still on the tree.
Nawaambia kanisa, shuka chini.
I am telling you, church, come down.
Kama kuna vitu ambavyo havifai,
If there's stuff that don't make sense,
niambie, nguo ni nini? Nguo ni nini?
tell me what clothes are.
Ukiumwa hapa leo nguo haina kazi.
If you're sick today, there's nothing about clothes.
Sasa binti kijana, binti kijana, unavaa hovyo tu eti ni fashion ya Marekani ni nini?
Ladies and gentlemen, you're just dressing improperly just because of fashion.
Shuka, shuka ukutane na Yesu.
Come down so you can meet Jesus.
Vijana wakikuangalia we binti, wasema mbona umebadilika?
When they look at you, they should say, you've changed.
Sema mimi nimeokoka, mimi siko duniani, nimeshuka.
Tell them, I have been saved. I am not in the world. I have come down.
Habari za vinguo vya ovyo ovyo, mimi siko huko.
Dressing improperly is not my style.
Watu wasikie umebadilika.
People should hear that you have changed.
Wao wako kwenye mti, wewe umeshashuka.
They are still on the tree, you have come down.
Wakristo tuko humu ndani,
Christians, as we are now,
kanisa la SPCC
the church of SPCC,
humu ndani, tusikie kuna mwenye analaumu mwenzake kwamba alimroga usiku. Yaani hiyo siku
there should be no complaints about people bewitching each other.
huku tulaumiane kwamba fulani nilimuota kwenye ndoto. Tena niwaambie tafadhali, hivi vindoto vya kuota sijui manyau yaliyowakamata, msizidishiane.
We should not be dreaming about people in dreams. Do not say false information about dreams.
Hivi vindoto vya kusema hapana, nilimuona akaja kwenye picha fulani, ni kama mchungaji alikuja, utakuroga saa ngapi, nipe nini?
Just saying that you've seen people in their dreams, it's ignorant.
Nini? Huu ni upuuzi. Angalieni, kanisani hatuwezi kuwa kwa namna hiyo.
Look, the church should not go according to that way.
Dakika zangu zinaisha.
My minutes are over.
Naomba kanisa la Bwana, mwisho wanamaliza, shukeni chini.
I am asking the church. I am done. Come down.
Amena.
Amen.
Nilianza na saa 10 kamili namaliza na saa 10:30, na leo nafanya 30, dakika 30.
I started at 4 p.m. and it's 4:30.
Mungu awabariki kwa uvumilivu.
May God bless you for your patience.
Wende nyumbani umeshuka.
Go home after coming down.
Kanisani tuwe na Wakristo walioshuka.
We need Christians that have come down.
Sisi tunakuwa unaona kama mtu mara Mkristo haeleweki. Hapana, tushuke chini.
We don't understand what type of Christian they are.
Akina mama ndio wenye kanisa.
Women,
Shukeni chini mpendane.
come down and love each other.
Mngali mnaangalia huyu ni wa hivi, huyu ni wa hivi. Muko kwenye mti.
Looking at each other doesn't make sense.
Tokeni kwenye mti.
Come down from the tree.
Hivi tuko kwenye kanisa moja.
We are from the same church.
Huyu ni ndugu yako.
They are your relatives.
Yesu akasema ndugu zangu ni hao wanaosikia neno langu, neno la Bwana.
Jesus said, my family is people who listen to the word of God.
Shuka chini.
Come down.
Ukubali kuacha hali yako.
Leave your past behavior.
Uache mazingira yako.
Leave your past environment.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen.